Tuelekea sasa huko Mbeya ambako mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu nchini SUMATRA mkoa wa Mbeya imewatahadharisha wamiliki wa vyombo vya usafiri kutokupandisha nauli katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoani Mbeya, Dennis Daudi, amesema mamlaka hiyo haitasita kuwachukulia hatua kali watoa huduma wakiwemo wamiliki, wafanyakazi na wapiga debe wa vyombo vya usafiri watakaokiuka agizo hilo. Amina Saidi anatuarifu zaidi kutoka Mbeya.
Pia nauli ya gari inasemaje, ndivyo tunaweza kufanya hivyo.
Akizungumza na Star TV, Dennis amesema yamejengeka mazoea ya kile inapofika mwishoni mwa mwaka, mawakala wa kukatisha tiketi katika maeneo ya vituo vya mabasi, wamiliki, madereva na makondakta kulalamikiwa na abiria juu ya tabia hiyo ambayo wanaifanya kwa lengo la kujiongezea kipato, huku wakifahamu kuwa ni kinyume cha sheria.
Sisi kama wadhibiti tunawapatia hii onyo ya kwamba mwisho huu wa mwaka, kwa onyo hili walizingatie, wahakikishe kwamba hawapandishi nauli kiholela, wazingatie bei elekezi walilopewa na mamlaka, wazingatie ubora wa vyombo, usalama wa vyombo vinavyotoa huduma kwa wananchi, lakini pia wazingatie usafi wa hivi vyombo, ikiwa ni pamoja na magari yao kuwa na mikanda inayotakiwa kiusalama.
Star TV haikuishia hapo, imetembelea kituo cha mabasi yaendayo mikoani eneo la 88 jijini Mbeya na kuzungumza na abiria ambao pamoja na mambo mengine wamesema tayari nauli zimepandishwa katika utaratibu ambao hawawezi kuukwepa.
Mbona una shida, wana take advantage kwamba wao wanapandisha shilingi 5,000 kwenye tiketi, wanakuandikia 40,000, kwa wanakuandikia shilingi 5,000. Sasa kulingana na wewe una shida na una haraka na safari, unaona bora uamue kufanya nini, unaamua bora upande.
Yaani watuonee huruma wananchi hali ya chini, kwa sababu kipato chenyewe ni kidogo, alafu unakuta mtu anakuja tena hela za juu, kweli inaumiza.
Na hawa ni baadhi ya wapiga debe ambao wenyewe hupenda kuitwa maafisa wasafirishaji.
Na huwa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunaangalia sheria inasemaje na tunafuata vizuri zaidi, na tunajitahidi kuandika nauli inayotakiwa. Tunaandika nauli, kwa mfano tunaangalia New Force inatakiwa iandike nauli shilingi ngapi, au Kala Star iandike nauli shilingi ngapi, na tunaandika nauli hiyo hiyo ambayo kama ni shilingi 40,000 tunaandika 40,000.
Kwamba nauli ambazo inatakiwa zichukuliwe na SUMATRA ndio nauli halali zilizopangwa kiwango cha
SUMATRA imewataka abiria kuipa ushirikiano kwa kukataa kulipa nauli isiyoendana na hadhi ya gari na umbali wa safari husika kwa kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo ama kwa askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani.
Hakikisha wanapanga safari mapema na kwenda kuweka booking. Hakikisha anachagua gari ambayo yeye anahitaji kusafiri nalo. Akifika stendi yetu hapa kuna wajanja pia wengi. Akifika stendi hakikisha kwamba mimi nataka kampuni fulani. Hiyo kampuni unayoitaka bango lake la ofisi lipo pale. Unaingia kwenye hilo hilo bango na kisha tiketi uliyoandikiwa pia ni ya hiyo hiyo kampuni. Usije ukaandikiwa tiketi ya kampuni nyingine huku wewe una gari unalotaka ni lingine.
Kutokana na wingi wa abiria katika kipindi hiki, SUMATRA pia imewaruhusu wenye magari yanayoweza kusafirisha abiria kuyaombea kibali ili yatoe huduma hiyo. Amina Saidi, Star TV, Mbeya.